Mimi ni Mhandisi Abdu Awadhi ambaye nipo kwenye bodi ya Chama cha Barabara Tanzania, Tanzania Roads Association, na ambayo nilikuwa mwenyekiti kabla ya kumaliza muda wangu. Na chama chetu hiki Tanzania Roads Association tumeandaa mafunzo haya ambayo yanafanyika hapa leo na itakuwa kwa siku 5 zijazo, kwa sababu ya kujaribu au kuwapa hasa uelewa wahandisi wa taasisi mbalimbali ambazo zinashughulika na usimamizi wa miradi ya miundombinu ikiwemo barabara, ports, bandari, reli, kuwapa uwezo zaidi wa kujua ya wanavyotakiwa kufanya wakati wa kusimamia miradi, ili miradi hii isije ikawa mibovu, ikawa na gharama kubwa ambazo hazikutarajiwa, au ikashindwa kuendelea kuwa vumilivu baada ya kuwa imekamilika. Hilo ndio swala kubwa ambalo tumefanya kuandaa mafunzo haya hapa leo. Na kwenye mafunzo haya leo tuna wahandisi kutoka taasisi kadhaa zinazoshughulika na barabara kama TANROADS, TARURA, Road Fund Board, kuna wakilishi kutoka Zanzibar pia, Procurement Forum. Tumeleta wataalamu hapa kutoka nchi mbalimbali na mtaalamu mbobea wa mambo haya ya usimamizi wa miradi kutoka Zambia ambaye anashiriki hapa, kuna ambaye anatoka Ethiopia pia na wa hapa hapa Tanzania ambao wamebobea kwenye masuala haya ya usimamizi kwa miaka mingi, wapo hapa kwa sababu ya lengo hilo. Sawa.
Nini hasa mmekiona?
Tumekiona kwamba kwa wakati mwingi miradi mingi imekuwa ikikosa usimamizi mzuri na wa kufaa ambao umeletelezea gharama za miradi kuongezeka sana na muda wa kumaliza miradi kuchelewa sana. Inakuwa inachukua muda mrefu, na yote tunadhani ni swala la kutokuwa wasimamizi wazuri wa utekelezaji wa miradi, na ndio maana tumeamua tujaribu kuongeza elimu yao au taaluma yao kwenye eneo hilo ili hayo yasitokee.
Shukrani sana.
Asanteni sana.